إليك ثار الله، نحن مبرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fala uqsimu bin-nafsi lawama. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza kabisa napenda kuwahusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na yale aliyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia kufuata mwenendo mzuri wa mbora wa viumbe, mwalimu wetu na muombezi wetu siku ya Kiyama, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tukiwa katika mwezi huu na tukiendea katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, kwa maana kumaliza mwaka kwa mujibu wa kalenda ya mwezi, kwa sababu mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa 12 na miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 iliyoandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi tuko mwezi wa 11, masiku machache tuingie katika mwezi wa mwisho wa kumaliza mwaka. Muharram ni mwezi wa kwanza. Kwa namna masiku yanavyoenda mbio, na ndivyo miaka ya umri wetu inavyozidi kusonga mbele, na inavyozidi kusonga mbele ndivyo tunavyokaribia kuingia katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kaburini, ulimwengu wa barzakh. Ndivyo tunavyoenda mbele, haturudi nyuma, tunakwenda mbele. Kwa hiyo jana haitojirudia, saa za leo zinazopita hazitojirudia, bali tunaenda mbele. Kwa maana hiyo, mwanadamu na Muislamu anatakiwa aweke macho yake katika maisha yake ya mbeleni, na yaliyopita ayafanye kama ni somo la kujirekebisha na kutengeneza njia yake ya kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana aya niliyoianza kuisoma, fala uqsimu bin-nafsi lawama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavoweka kiapo kikubwa kutokana na nafsi ya mwanadamu na kuitaka nafsi ile iwe na tabia ya kujilaumu. Maisha ya mwanadamu anatakiwa awe na tabia na ada ya kulaumu, lakini si kulaumu watu na kulaumu vitu vilivyoko nje yake. Awe na tabia ya kujilaumu na kuilaumu nafsi yake. Tabia ile ni njema, tabia ile ni nzuri. Usiwe na tabia ya kuisifu nafsi yako, na kama utakuwa nayo basi iwe ni asilimia ndogo sana. Asilimia kubwa iwe na tabia ya kuilaumu nafsi yako kwa kujielewa wewe ni mwanadamu mwenye mapungufu, wewe ni mwanadamu mwenye madhambi. Vyovyote utakavyofanya hautotekeleza kwa 100%. Kwa hiyo kila ukiwa na tabia ya kujilaumu ndiyo itakayekusaidia kujiboresha zaidi, itakusaidia kutokuingiwa na ghururi na kibri na majivuno, bali saa zote utakuwa unajiona kuwa wewe una mapungufu na unatakiwa ukaze buti zaidi kwa ajili ya kujiimarisha. Hivi ndivyo ambavyo maisha ya Muislamu yanavyotakiwa. Ndio maana anaposema fala uqsimu bin nafsi lawama, uwe na nafsi yenye kujilaumu ni nafsi inayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utajikosoa, kwa sababu utajiimarisha. Na hapa ndipo napotambua kuwa mwanadamu vyovyote atakavyokuwa lazima atapita katika misukosuko, katika mitihani, ili ufike katika kamal, ufike katika daraja la juu, ufike katika mafanikio, ni lazima upite katika mtihani. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akasema, am hasibtum an tadkhulul janna, mnadhani kuwa mtaingia peponi, na pepo yenyewe muingie wakati hamjafikiwa na yale yaliyowafikia waliopita kabla yenu. Masatuhumul dharra, masatuhumul ad-dharra wal ba'sa, ni mfano wa aya, lakini aya iko imenyoka kuwa wameguswa na madhara, wameguswa na misukosuko, wamepewa mitihani ya kutingishwa ya hapa na pale, mpaka ikafikia daraja la kumwambia Bwana Mtume na kumuuliza Mwenyezi Mungu, mata nasrullah, lini tutapata ushindi? Kwa sababu mitihani imekuwa ni mikubwa, mitihani imekuwa ni mizito. Lini tutafika katika yale ya kutufurahisha, yale yenye faraja? Kwa sababu kila siku unapoamka unapambana na jambo jingine. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake awaambie, ala ya kuwa tambueni ushindi wa Mwenyezi Mungu uko karibu yenu, hauko mbali. Kwa hiyo kadiri unavyotingishwa ndipo unapokuwa karibu kuufikia mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hautofaulu mtihani ule mpaka uwe na nafsi yenye kujilaumu, kwa sababu mtihani unayekuijia unaweza ukakuijia katika nyanja zenye kukufurahisha na zikakuijia katika nyanja ambazo hazikufurahishi. Lakini yote au zote hizo ni mitihani. Kama ambavyo Mwanafunzi hawezi akawa katika daraja la kupanda madarasa na kupata shahada yake kama hajapewa mtihani, na mtihani ule anayeupewa kuna masomo anayoyapenda na anajua katika haya nitafaulu, lakini kuna masomo mengine hayapendi na anajitahidi ili aweze kufaulu hata kama hayapendi. Hautopenda yote unayosomeshwa, kuna yako ambayo yanakuingia katika moyo unayafurahia, na yako ambayo yana ukakasi katika mitihani ile. Lakini mwanafunzi lazima aingie katika chumba cha mtihani ili aweze kupata shahada, ili kuweza kufikia daraja la juu lazima apite katika mitihani. Na kawaida wanafunzi hawapendi mitihani, kikawaida hawapendi mitihani, na binadamu yoyote hapendi mitihani, ni mizito. Mitihani inatingisha nyoyo za watu. Ikiwa katika shule mtihani unauchukia na elimu ile umefundishwa na mwalimu, na pale ambapo haukuelewa ulimuuliza mwalimu, na mlikaa gurupu mkarejea masomo yenu, pamoja na hayo yote bado kuna karaha, bado hautokuwa na mapenzi ya kuupenda mtihani. Hali kadhalika katika dunia hii, dunia hii ambayo tunatembea nayo ni darasa, ni chumba cha mtihani, kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na huenda mitihani ile tukaichukia, kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibba shay'an wa huwa sharrun lakum. Huenda ukachukia jambo, mtihani ule ukauchukia, lakini huenda mtihani ule ukawa ni kheri, ni bora kwako wewe. Na huenda ukapenda jambo, lakini huenda jambo lile unalolipenda likawa ni shari, likawa ni baya kwako wewe. Kwa hiyo nini kinachotakiwa ili ujue haya mambo unayoyapenda na yale unayoyachukia? Ni kuwa na NAFSI LAWAMA, nafsi yenye kujilaumu. Unakaa ndipo takapopima kuwa mtihani huu ni mzuri au ni mbaya. Kama nafsi yako ni ya mbio mbio, haikai ikatulia, ukajiuliza, ukatafakari, utachukia kila jambo na ukapenda katika mambo yoyote yale ambayo utayaona kuwa yamekufurahisha. Utafutaji wa mali ni jambo zuri, lakini ukilipenda bila ya kulipima kwa nafsi yako na kwa akili yako, unaweza ukawa unakimbilia na ukawa unakusanya kwa njia yoyote ile, njia ya halali na njia ya haramu, na wala usione mwisho wake utakuwaje, kwa sababu umependa na haujaipa nafsi yako kuutizama mtihani ule uliopewa. Ndio maana tukaambiwa siku ya Kiyama watakayesimamishwa katika mizani kwa muda mrefu zaidi ni ile mali uliokuwa nayo, ni ule utajiri uliokuwa nayo, kwa sababu kila jambo ni mtihani na utaulizwa kuhusiana na kile ulichokuwa nacho. Ni kama vile ujana wako utaulizwa nao, uliutumiaje ujana wako? Afya yako utaulizwa, ni mtihani, kama ambavyo utaulizwa darasani katika masomo uliyofunzwa, vile vile utaulizwa kuhusiana na afya yako, utaulizwa kuhusiana na ujana wako, utaulizwa kuhusiana na mali zako, utaulizwa katika maisha yako yote uliyopita nayo hapa duniani. Ni mtihani utakayeulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uyapatie majawabu na uweze kujirekebisha na utambue mali niliyopewa ni mtihani na natakiwa ni utumiaje ili nifaulu.
Umaskini niliyopewa ni mtihani, ni utumiaje ili niweze kufaulu, kwa sababu mwisho wa yote ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa na nafsi lawama. Ndio maana fala uqsimu bin nafsi lawama. Nafsi lawama, unakaa unasema Mungu amenipa hiki, kwa nini amenipa hiki? Mungu amenipa afya njema, wako ambayo wako mahospitalini hawajiwezi, leo mimi niko katika hali ya aina hii. Ndio maana unaposoma Jaushan Saghira, dua muhimu ambayo tunaisoma katika mikesha ya Lailatul Qadr, inajieleza namna ambavyo unatakiwa ujitambue kwa nafsi ya aina hiyo, na madhambi ambayo wakati mwingine unayafanya, dhambi ambazo unazifanya wewe, wakati mwingine ukijipima vizuri unaiona dhambi na kosa uliolifanya ni njia ya kukupeleka katika maisha yaliyokuwa mazuri. Dhambi ambayo utaiingiza katika nafsi yenye kujilaumu, utaijutia kwa nini nimefanya dhambi hii. Utajiona sasa kwa dhambi hii lazima nikafanye taubatan nasuha, lazima nikafanye marekebisho katika dhambi hii. Kwa hiyo wakati mwingine dhambi au balaa na mtihani unaletewa na Mwenyezi Mungu au unafanya ili iweze kukupaisha zaidi kwenda katika maisha yaliyokuwa mazuri. Ndio maana ikawa katika hadithi, msiwacheke wenye madhambi, msiwacheke wenye kufanya maasiya, msiwacheke ambayo si wema, kwa sababu huenda uovu wake ule ukamsaidia akawa ni mwema kwa toba ya kweli atakayeifanya mara moja. Ndio maana tunaposoma miongoni mwa vitu vya toba, hadithi ambayo ni mashuhuri na inafundishwa katika madaris, ni yule kijana ambaye alikuwa na tabia ya kufukua makaburi. Kila anapozikwa mtu, yeye anaenda usiku anafukua makaburi. Katika ardhi zile za Uarabuni ni jangwa, ni mchanga ule, ni rahisi kufukua. Kwa hiyo kila akizikwa yeye anaenda usiku anafukua, anatoa maiti ile, anachukua zile sanda, anaenda kuzisafisha na kuziuza tena. Ikiwa ni binti anamwingilia, ni maiti anamwingilia, ni madhambi makubwa mno ambayo yako katika hadithi ya Bwana Mtume kuonyesha taubatan nasuha, toba yenye kukubalika, toba ya kweli. Madhambi yake ni makubwa na miaka yake mingi anafanya namna hiyo, mpaka amefikia takriban umri zaidi ya miaka 40. Ndiyo tabia yake, utajiri wake, mali zake anazipata kwa njia ya kufukua makaburi na kutoa maiti. Na kazi yake ni kuzunguka katika maeneo tofauti tofauti kuona wapi kuna msiba na amezikwa wapi, ili usiku yeye aende akatekeleze haya anayofanya. Siku moja akiwa katika nafsi lawama hii, nafsi yenye kujilaumu, akaenda akamfukua binti ambaye alimtamani alipokuwa hai, lakini hakuwahi kumpata mpaka akaolewa binti yule. Kwa hiyo alipozikwa binti yule akaona hii ni nafasi pekee, akaenda akatekeleza yale anayeyafanya, akamfukua, akamtoa sanda na akamfanyia kitendo kiovu cha aina hiyo. Wakati anaondoka kwa hamu ile ya matendo haya mabaya aliyoyafanya kwa hamu, hakumrudishia kaburini mwake, akamwacha nje ya kaburi. Ni ile furaha aliyokuwa nayo kuwa ametekeleza. Wakati anakimbia, binti yule akamtamkia, akamwambia, unaniacha nikiwa uchi namna hii, na kwa kitendo kiovu ulichonifanyia utamwambiaje Mwenyezi Mungu na mtume wake siku ya Kiyama katika hali hii ulioniacha hivi? Maneno haya yakamgonga kijana yule, akaanza kujilaumu. Kwa ufupi sana naitoa hadithi hii. Akaanza kujilaumu kwa tabia hii, Nafsi yake ikawa inajuta, inajuta. Siku moja akaenda kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alipofika katika nyumba ya Bwana Mtume akaogopa kuingia, kwa sababu Mtume alikuwa amekaa na masahaba wake. Akaogopa kuingia, ima nyumbani au msikitini kwa Bwana Mtume. Akaogopa kuingia. Masahaba wanaingia, wanamkuta kijana yule amekaa na anatoa machozi, analia. Wanamuuliza vipi, hataki kusema. Ujumbe ukamfikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kaambiwa kuna kijana yuko mlangoni analia na hataki kuingia, lakini hatujui analia nini. Bwana Mtume akatuma mmoja wa masahaba wake amuulize ana tatizo gani na kwa nini anaogopa kuingia. Anasema, naona kama madhambi yangu yataniunguza, na madhambi makubwa mpaka anaona haya kusimama mbele ya Bwana Mtume. Lakini anajilaumu, analia. Ikabidi Bwana Mtume kusikia maneno hayo, ikabidi aamrishe kijana yule aingizwe kwa nguvu kwa Bwana Mtume. Alipoingizwa kijana yule na huku analia, kila anapoulizwa na Bwana Mtume yeye amekazana kusema madhambi yangu ni makubwa. Kila anapoulizwa madhambi yangu ni makubwa, Bwana Mtume anampa mfano, madhambi yako ni makubwa kushinda milima, akasema ndiyo. Madhambi yako ni makubwa kushinda ardhi, ndiyo. Ni makubwa kushinda mbingu. Bwana Mtume anamtajia vitu vikubwa vikubwa, na anasema madhambi yangu ni makubwa zaidi ya hayo, na ni kweli ni makubwa. Kwa tabia hii zaidi ya miaka 40 anafanya vitendo vibaya vya aina hiyo, kufukua maiti, kuchukua sanda na kuwaingilia kama ni binti. Ni madhambi makubwa mno. Bwana Mtume baada ya kuona kijana anavyosisitiza ukubwa wa madhambi yake, Bwana Mtume akamfukuza, akamwambia, ondoka katika kikao chetu, usije ukatuunguza kwa madhambi yako. Akaondoka. Ni kama vile Bwana Mtume kwa lugha iliyotumika mwishoni mwishoni mwa hadithi, ni kama anamwambia nenda kajieleze kwa Mola wako, nenda kamlilie Mola wako. Kijana yule akaondoka akaenda katika pango, akawa anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo lile usiku na mchana, anajuta kwa madhambi yale na kujuta namna alivyotolewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mpaka ikafika wakati baada ya muda umekuwa ni mrefu, kijana amedhoofika, chakula chake ni cha kubahatisha, muda wote ulimi wake ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuomba toba. Bwana Mtume akaijiliwa na wahai, akaambiwa nenda katika sehemu fulani ukamdiriki mja wangu. Mungu anamuita ni mja wangu. Nenda mahala fulani ukamdiriki mja wangu. Bwana Mtume anaondoka na kundi la masahaba wake, anafika katika ile sehemu, wanachungulia, anamuona ni kijana yule mwenye madhambi makubwa namna hiyo. Kisha anamhadisia Bwana Mtume madhambi yake na tabia yake aliyokuwa nayo. Lakini mahalo shahid ni Mungu anamuita mja wangu, na aya ikateremka kumsifu kuwa huyu ni katika waja wa Mwenyezi Mungu wema. Kwa ile tabia ni nini? Hadithi na kueleza, kwa sababu aliingia katika an-nafsi lawama, fala uqsimu bin-nafsi lawama. Aliingia katika nafsi yenye kujilaumu. Unafanya dhambi unajilaumu. Unapojilaumu kwa nafsi yako ni kama vile unatengeneza au unajisafisha, unatengeneza msasa wa kwenda mbele zaidi. Ubaya ukiwa hauna nafsi yenye kujilaumu, unafanya dhambi, unachekelea, unafurahia.
Hiyo ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi yenyewe uliyoitenda. Na ndiyo maana kama nilivyosema, hadithi za Bwana Mtume, usimlaumu mwenye kufanya maasi ya mwenye madhambi, kwa sababu hujui ataweza kufanya toba kiasi gani na Mungu akamkubalia. Usije ukamlaumu mlevi yoyote yule mwenye madhambi yake, kwa sababu huenda akamjutia Mwenyezi Mungu katika faragha na Mwenyezi Mungu akamkubalia, kwa sababu milango ya toba iko wazi. Mbaya ni yule ambaye hajiingizi katika nafsi yenye kujilaumu na kuilaumu nafsi yake, bali akawa analaumu watu wengine, ambayo ndiyo tabia ya Waislamu na tabia ya wanadamu. Kutoa lawama kwa watu wengine, unaiacha nafsi yako. Ndio maana hadithi zikatwambia, idha aradta an tadhkura ghuyuba, idha aradta an tadhkura ghuyuba ghairik fadhkur ghuyuba nafsika. Unapotaka kutaja aibu za mwenzako, mabaya ya mwenzako, kumlaumu mwenzako, kumtukana mwenzako, kwanza anza kutaja na kuilaumu nafsi yako. Taja mabaya yako kwanza. Wewe ni mcha Mungu? Wewe unamtii Mwenyezi Mungu inavyotakiwa? Wewe unamtii Bwana Mtume inavyotakiwa? Wewe unawafahamu maimamu wako inavyotakiwa? Unamjua sahibu al-asr wa zamani al-hujjatul mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharifu inavyotakiwa?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mwongozo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama anakurudisha katika nafsi yako, kwa sababu dhambi kwako wewe kwa Muislamu ni daraja la kukupeleka katika ukamilifu, ni daraja la kukupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu utaijutia. Kiumbe chochote hakipendi kulaumiwa, hiyo ni tabia, hakipendi kulaumiwa. Ndio maana hata Ibilisi vile vile hapendi kulaumiwa. Ndio maana tunaambiwa katika hadithi, Ibilisi wakati mwingine na mara nyingi anakuamsha ili ukaswali salatu subuhi. Ibilisi anakuamsha nendo kaswali. Ibilisi anakuamrisha ufanye jema, nendo kaswali, ili usije ukamlaumu na kumtukana, alafu upate dhambi kwa njia nyingine, uporomoshe sala yako, uporomoshe funga yako, uporomoshe sadaka yako kwa kujisifu. Anataka hivyo akupeleke ili ujisifu, ili useme mimi sasa hivi bwana siachi sala ya asubuhi. Unajisifu kwa watu wengine na ukawalaumu watu wengine ambayo hawajaswali kama wewe. Umefanya jema, unajisifu, alafu walaumu watu wengine. Kwa hiyo Ibilisi anakuambia toa sadaka, Ibilisi anakuambia wafanyie wema. Unaweza kumuona mtu anafanya mema, mkamuona anafanya mema kweli, lakini kumbe yuko katika mikono ya Ibilisi ili aweze kujisifu na kuporomosha sadaka zake. Ndio Mungu akatwambia, la tubtilu sadaqatukum bilmanni wal adha, msiporomoshe sadaka zenu, mambo yenu mema msiyaharibu kwa kuhadithia kwa maudhi, kwa kejeli. Na utamtambua mtu aina hiyo ikiwa umemsaidia, siku akiwa hajakusaidia wewe, tizama utakavyozungumza na kumtukana na kumlaumu na kuonyesha huyu yote aliyokuwa nayo ni kwa sababu yangu mimi, leo hii anajifanya. Umeshaharibu sadaka zako zote, kumbe ulikuwa unatumiwa na Ibilisi. Lakini usiposwali utaanza kusema auzu billah, utamtukana Ibilisi. Ibilisi hataki kulaumiwa, anataka saa zote umsifu, na hata ukipata sababu ambazo zinatoka kwako wewe au za aina yoyote ile, atakupatia tu ili mradi usiegamee upande wake. Hapendi hata mara moja, na ndiyo tabia ya mwanadamu. Kwa hiyo Ibilisi wakati mwingine anatushika mikono kwenda katika mambo ya kheri. Hiyo ni tabia ya Ibilisi. Lakini unaitambuaje hiyo? Ni kuwa na nafsi yenye kujilaumu. Umetoa sadaka ukamsimanga mtu, Umemsaidia mtu ukamsimanga kwa sababu yeye hajakusalimia, kwa sababu yeye hajakusaidia. Utatambua kuwa umefanya makosa pindi utakapokuwa na nafsi lawama, nafsi yenye kujilaumu. Kwa hiyo usiwacheke wenye kufanya mabaya. Na kawaida kwa mujibu wa hadithi, mabaya na maovu yanaambukizana, kama maradhi ya kujiambukiza au maradhi ya kuambukiza, na madhambi na mabaya vile vile yanaambukizana. Kwa hiyo ukimcheka muovu utaambukizwa uovu ule, utaweza kukurudia kwa njia moja au nyingine, kwa kutambua au kwa kutokutambua, itakurudia ile. Ndio maana unaona hata Waswahili wana zile ada zao kadha wa kadha. Unapomuona mtu aliyopewa mtihani wa maradhi, mtihani wa upungufu katika viungo vyake, kuna dua ambayo unaisoma kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomuona mtu muovu hayuko katika ibada, yuko katika ulevi, kuna dua za kusoma, sio kumcheka. Ndio mwenendo wa Bwana Mtume na mwenendo wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo wakati mwingine unaonyeshwa baya kwa mwenzako, ile ujue ni fitna. Ndio Mungu akasema, waja'alna ba'dakum li ba'dhi fitnatan atasbiruna wa kana rabbuka basira. Maneno haya Mungu anazungumza fitna. Waja'alna ba'dakum li ba'dhi fitnatan, unaonyeshwa ubaya wa mtu, kumbe unapimwa ubaya ule utauchukuliaje. Sio ubaya kutoka kwako, kwa mtu. Ikiwa utausema ubaya ule, ukaushangilia ubaya ule, ukafurahia ubaya ule, unaambukizwa ubaya ule kwa njia nyingine, au kwako wewe au kwa kizazi chako, kwa sababu dhambi yake ni yenye kuendelea, ni yenye kuambukizwa. Kwa hiyo Mungu anasema atasbiruna, utakuwa na subira au mdomo wako utakuwa tayari unawashwa na pilipili, kama ambavyo ndio umma wa Bwana Mtume na jamii yetu namna ilivyo. Ndio maana inafika wakati watu wanaogopa hata kusaidiana. Mtu anaweza akawa na shida akaogopa hata kusema kwa sababu ya fitna hii iliyokuwepo, kwa sababu anaona ataibishwa, ataadhirishwa, atatangazwa, ataibika yeye na familia yake. Si tabia ya Kiislamu, na ndio madhambi makubwa ambayo umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama unayapata. Ndio asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Vipimo vya kupima haya baya na zuri, na ukachukua hatua sahihi ya Mwenyezi Mungu, ni kuwa fala uqsimu bin nafsi lawama, ni kuibeba nafsi yenye kujilaumu. Usijisifu kwa sala unaiswali, jione una mapungufu katika sala yako. Usijisifu kwa wema unayofanya, jione niko na mapungufu katika mambo yangu haya. Jiendeshe namna hiyo. Kila unaposwali salatu subuh, unapofanya jema kwa ndugu zako, kwa waumini, jione kuwa mimi bado nina mapungufu, natakiwa nifanye zaidi na zaidi. Ukijisifu katika hayo, tayari umeuvalisha moyo wako vazi la kiburi na majivuno. Utaanza kujisifu na kujitangaza, na hapo ndio nakuwa ni fimbo ya Ibilisi laanatullahi alayhi. Kwa hiyo mitihani, ibtila, misukosuko ni njia ya watu wema na ndio faulu kwa watu wema. Unapopewa mitihani ya maradhi ni ufaulu kwako wewe. Unapopewa mtihani wa njaa kwako wewe ni ufaulu, kama ambavyo utakapopewa mtihani wa pesa kwako wewe ni ufaulu. Lakini utakapokuwa na nafsi lawama, Yenye kukaa na ikajutia na ikajipima, mpaka uingie katika daira ya aina hii, uingie katika nyumba hii, hautomkufuru Mwenyezi Mungu kwa mtihani wa aina yoyote, kwa sababu vyote ni mtihani. Raha ni mtihani. Wangapi ambao wamepewa afya, wamepewa mali, wakaenda kutumia kwa ajili ya kuwaumiza watu. Ni raha unapomtizama yuko na raha, maisha yake ni mazuri, hayana tabu hata kidogo, anakula anachokitaka, ana vipandwa vyote anavyovipenda katika dunia hii, maisha yake ni mazuri, hakishikwa hata na mafua, yuko tayari kwenda Ufaransa kwenda kutibiwa mafua. Familia yake yote iko na raha namna hii. Lakini tizama nyuma ya pazia namna anavyowajeruhi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa raha yake. Madaraka na vio ni vizuri katika dunia hii. Unapoitwa mheshimiwa ni kibri, mabega yako yanavuka mpaka kichwa. Unapopigiwa makofi kila mahala, watu wamekuzunguka, rundo la watu, ni sifa hata zile ambazo hauna unasifiwa nazo. Ni raha kwa maisha ya mwanadamu. Umezungukwa una, lakini tizama raha yake anaipata kwa njia ipi? Kwa kuwaumiza waja wa Mwenyezi Mungu au la? Dhulma zilizokuwepo kwake ni nyingi kiasi gani mpaka ipate raha ile aliyokuwa nayo? Ikiwa ni kura kama ameziiba, zikiwa ni mali kama amezipata kwa kuwaumiza wengine. Hivi ndivyo ambavyo mali zako na madaraka yako ni mtihani kwako wewe. Hali kadhalika yule aliyopewa mtihani wa matatizo ya njaa, hana nafasi, kila akipita watu wanamwagia michanga, kila akipita watu hata salamu yake mtu haipokei. Huo pia kwake ni mtihani. Asa antakrahu shay'an, huenda mtihani ule ukakupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo walivyokuwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mitume ambayo walikuwa na mali na utawala mkubwa, wakina Nabiullahi Suleiman, kina Nabiullahi Daud, nguvu walizokuwa nazo na madaraka waliopewa, ufalme walioupewa Nabiullahi Suleiman, wanyama na wadudu na upepo vyote viko mikononi mwake. Lakini tizama unyenyekevu wake, anamnyenyekea mpaka sisimizi, anamsikiliza mpaka sisimizi kwa utulivu. Nani binadamu mwenye ufalme na madaraka kama Nabiullahi Suleimani akawa katika hali ya aina hiyo? Unataka ndio upigiwe makofi. Ikiwa utapita mtu akakupita mbele, utamwambia hunitambui mimi, hunijui mimi ni nani katika mji huu. Na wale wapambe wake wanaweza hata wakakupiga. Ndivyo ambao dunia ilivyo, maisha ya aina hiyo. Tuko wapi na dini ya Kiislamu yenye amani, yenye utulivu, yenye mshikamano, yenye upendo uliojaa? Ziko wapi sala zetu tunazoswali ambazo zimejaa utulivu ndani ya mioyo na katika maisha yetu? Mitume waliopewa mazuri hayo, lakini tizama unyenyekevu wao. Na mitume wengine waliopewa mitihani ya maradhi, wakina Nabiullahi Ayub na wengineo wengi, mateso walioyapata, wengine kukatwakatwa viungo vyao vya mwili. Tizama. Kwa hiyo mahala popote utakapojiweka mwanadamu, ujue mtume wako yuko mbele katika hayo, katika raha wako, katika shida wako. Lakini mitume wale kubeba yote hayo ilikuwa ndio daraja la wao kufika pale walipofikia. Mitume hawezi wakafikia katika daraja la juu kama hawajasukwasukwa namna hii. Ndio wanasifiwa na Mwenyezi Mungu, inna wajadnahum sabiran fa ni'mal abdu, salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mungu anasema tuliwakuta ni wenye subira. Inna wajadnahum sabiran, tumewakuta wakiwa na subira, mitume wa Mwenyezi Mungu. Angalieni maisha ya mtume wetu Muhammad Lini Bwana Mtume aliishi kwa raha katika ulimwengu huu? Unafikiri hakuwa na uwezo wa kuwashinda wale? Unafikiri hakuwa na dua za kuwashinda wale? Dua zote zilizokuwa nazo sisi tunazozisoma za ushindi ni za kwake Bwana Mtume, na dua ya Bwana Mtume haina pazia. Bwana hakutumia, Bwana alipigwa, Bwana alifukuzwa katika mji wake, Bwana alinyang'anywa mali zake, Bwana binti yake Fatima kanyang'anywa urithi. Unafikiri Fatima hakuwa na fimbo ya kuwachapa wale waliomnyang'anya kwa dua? Unafikiri hakuwa na uwezo wa aina hiyo? Ni Fatima maasuma, sayyidatun nisai alamin. Lakini mbona imechukuliwa na ikaenda? Na ni maelezo ya Bwana Mtume, hii ni mali ya Bibi Fatima, binti yangu Fatima. Imamu Ali shujaa Asadullah, sote tunajua. Unafikiri alipomkuta Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi msikitini alivyokuwa amelala na upanga ule, na Imamu Ali akamwamsha, unafikiri alikuwa hana uwezo wa kumuua pale pale? Na anatambua yatakayotokea Amirul Mu'minin, kwa sababu alishabashiriwa na Bwana Mtume katika hutuba aliyoitoa Bwana Mtume ya Shaabani, ya Juma ya mwisho katika Shaabani kuingia Ramadhani. Unafikiri hakuwa na uwezo wa kufanya lolote? Imamu al-Hasan, Imamu al-Husaini katika ardhi ya Karbala, ikiwa yule maluni mmoja tu kwa ule moto waliokuwa wameukoka kwa dua moja tu ya kawaida akadumbukia katika ule moto, alikuwa hana uwezo wa kuliangamiza jeshi la Omar ibn Saad kwa dua? La hasha, ni mtihani wao, wanavuka hivyo. Sha Allah, wanachoangalia ni matakwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sha Allahu ayarani qatila wa sha Allah ayarahunna sabaya, salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Inna wajadnahum sabiran ni'mal abd. Subira yako katika mitihani mbalimbali unayokumbana nayo, mitihani ile ukaibeba kwa moyo mkunjufu, kwa nafsi lawama yenye kujilaumu kwa makosa na madhambi na mapungufu unayomfanyia Mwenyezi Mungu na mtume na ahlu baiti zake, ukapokea mtihani ule wa aina yoyote, Mwenyezi Mungu anakuvusha na kupeleka katika pepo. Ucha Mungu unapatikana kwa njia hii. Hakuna ucha Mungu ambaye unakuja bila ya mtihani. Hakuna ucha Mungu unayeupata bila ya kupewa mitihani. Sahau, mitume hawajapewa ucha Mungu wa aina hiyo. Utapewa wewe mwanadamu wa kawaida? Lazima usukwesukwe. Mitihani kama nilivyosema, kuna mitihani yenye kukufurahisha. Umefurahi, ni mtihani. Umepata mali, umepata madaraka, unapigiwa makofi kila mahala, ni mtihani kwako wewe. Kama alivyoupata Bwana Mtume kuikomboa Makka, idha jaa nasrullahi wal fathu wa raita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ule ulikuwa ni mtihani kwa Bwana Mtume. Watu wanaingia katika dini, wanamkimbilia, wanakimbilia katika Uislamu. Nini alichokifanya Bwana Mtume? Alianza kucheza na kushangilia, na hata aliposikia maneno ya masahaba wake baada ya ushindi mkubwa, wanaona leo ni siku ya kuwachinja sasa wale ambao bado wakatili katili. Bwana Mtume akamwambia, la, sio siku ya umwagaji wa damu. Leo ni siku ya kuhurumiana. Leo ni siku ya huruma, ya kuwahurumia. Zaidi ya hapo, Mungu anamwambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, nendo kaombe toba na msamaha kwa Mola wako. Bwana Mtume ule ushindi wa ambao ulikuwa unatakiwa watu washangilie, yeye yuko msikitini anafanya ibada, machozi yanamtoka. Watu ambao walimfukuza na wakamnyang'anya mali zake za halali kwa hila na mateso chungu mzima, na baada ya kurudi kule akaandamwa na vita chungu mzima.
Hajawahi kupumzika mpaka anaingia katika kaburi lake. Lakini ndivyo heshima na utukufu wa mtume wetu Muhammadun unapatikana kwa njia hii sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo mapungufu yetu yanayotokea yawe ni mapungufu ya kutufanya tujizatiti zaidi katika ibada. Usijisifu kwa sala unayoswali, usijisifu kwa afya uliyokuwa nayo. Afya yako ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Chakula ulichokila mshukuru Mwenyezi Mungu ili akuzidishie. Sio jisifu nimepata kwa ujanja wangu, kwa maarifa yangu. La hasha. Mcha Mungu ni yule mwema. Hivi ndivyo ambavyo tunafunzwa tunapoelekea katika kuumaliza mwaka, tunapoenda mwezi wa 12 wa kuumaliza mwaka na umri unazidi kwenda mbele, ndivyo tunavyotakiwa kurudi chini na kuwa wanyenyekevu zaidi. Inamisheni vichwa vyenu chini, wafuasi wa Al-Hujjatul Qaimul Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tuwe wacha Mungu, tuwe wanyenyekevu. Tumtaje sana sahibul asr wa zaman. Kifo kiko katika mikono yetu, kifo kiko katika mboni ya macho yetu, tunatembea nayo. Kama ambavyo unatumia macho yako kuangalia hapa na pale, ndivyo kifo kilichokuwepo hapa katika macho yetu ya aina hii. Tuko nayo saa yoyote tunaondoka katika ulimwengu huu. Unaenda na nini? Unaenda na majivuno? Unaenda na kibri? Ulikuwa unaswali, kumbe sala ya majivuno. Ulikuwa unasalimia watu, kumbe ni salamu ya majivuno. Ulikuwa unasaidia watu, kumbe msaada wa majivuno. Ulikuwa unafanya mambo yako yote ni majivuno. Una nini ukiondoka mbele ya Mwenyezi Mungu? Mali zako ulizokuwa nazo zikupeleke katika pepo, zisiumize watu, zisiangamize watu. Madaraka uliyokuwa nayo yawasaidie watu. Umaskini wako ukusaidie wewe na uwasaidie kuwapenda watu waliopewa. Hivi ndivyo tunavyoenda katika safina ya Ahlu Bait Rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Usicheke kwa mabaya ya mwenzako. Mwenzako anapoteleza usimcheke, kwa sababu tumezungumza kumcheka mwenzako aliyoteleza ambaye yuko katika maasi, mabaya yale yanaambukizana kwako wewe au kwa kizazi chako. Utashangaa wewe ni mwema, lakini unazaa mtoto hasikii hata kidogo. Kadiri unavyomwelekeza, unampeleka madrasa, unampa watu, hasikii hata chembe. Kumbe ni tabia yako ya kumcheka mlevi. Kumbe tabia yako ya kumcheka ambaye anatembea mwanamke yuko uchi. Kumbe tabia yako ya kumcheka mzinzi na ukamtangaza vibaya. Dhambi ile inaambukiza kama tunavyoambukizana mafua, kama ambayo tunaambukizana kifua kikuu, kama ambavyo watu wanaambukizana ukimwi. Madhambi haya watu wanaambukizana. Ndio maana ukiona namna hiyo, hayo tumeshazungumza mara kadhaa, muhimidi Mwenyezi Mungu, muombe dua yule ambaye yuko katika mtihani ule. Hiyo ndio njia ya kujikinga na maambukizi haya. Mshukuru wewe Mwenyezi Mungu ambaye hajakufanya kuwa hivyo, kuwa muombee dua. Imekubalika haijakubalika si jambo lako hilo, lakini wewe muombee kusema, Mungu mjalie siku moja huyu binti avae sitara aingie msikitini. Hakuhimidi wewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu siku moja huyu mlevi mjalie achane na pombe aingie msikitini. Ndivyo walivyokuwa wanalia mitume na ndivyo walivyokuwa wanalia Ahlul Bait Rasulillah. Leo wewe humuombei dua, wewe ni kucheka tu. Unafikiri wewe kuwa mwema ni juhudi zako au ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu au ni dua za wazazi wako vile vile? Tuache tabia ya aina hiyo. Mashia ni watu wema, Mashia ni watiifu, Mashia ni wale wanaoongozwa na upendo.
Mashia ni wale wanaongozwa na mshikamano. Mashia ni wale ambao wanasaidiana. Hao ndio Shiatu Ali, ndio Shiatu Jafari, ndio mashia wal Hujjatul Qaimul Mahdi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Nje ya hapo tutaingia katika hasara, pamoja na ushia wetu na kujinasibisha kwa mengi kwa maimamu wetu, itakuwa ni hasara. Ile hasara anayetueleza Mwenyezi Mungu, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Miongoni mwa mambo mazuri ya kusafisha nafsi na ya kutufanya tuwe ni watu wazuri, wenye subira, wenye kuvumilia, kuwa na mioyo mizuri na kutoa matakataka yaliyoko katika nafsi zetu ni kumswalia Bwana Mtume kwa dhati ya mioyo yetu. Unamswalia Bwana Mtume kwa kumpenda, kwa kuelewa heshima yake na ukubwa wake, kuelewa kazi aliyoifanya Bwana Mtume na kazi atakayoifanya siku utakapoondoka duniani, kwa sababu ndio mwombezi wetu siku ya Kiyama. Ukatambua ukubwa huu wa Bwana Mtume pamoja na watu wa nyumbani kwake, ukampa heshima yake yote, akajaa katika moyo wako. Unapomsalia, sala inatoka ndani ya moyo wako na inatamkwa na ulimi wako na mdomo wako. Sala ya aina hiyo itatufanya tuwe wema. Sala ya aina hiyo hautokuwa ni pilipili yenye kuwaumiza mashia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Siku zote na saa zote utakuwa unafikiria ni jambo gani la kumsaidia ndugu yangu awe na furaha katika dunia, jambo gani la kumsaidia ndugu yangu aishi maisha mazuri katika dunia hii, awe ni mwema, awe ni mcha Mungu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa mashia tufikirie, sio kufikiria namna gani utamtoa machozi ndugu yako, namna gani utamtesa mwenzako, namna gani utamuumiza mwenzako. Tabia ya aina hiyo ni tabia ya Muawiya. Tabia ya aina hiyo ni tabia ya Yazid bin Muawiya na watu wake na maaskari wake. Tabia ya Bani Umayya, tabia ya Bani Abbas, namna walivyowatesa Ahlul Bait Rasulillah bila sababu ya aina yoyote. Lakini mshia saa zote anaangalia namna alivyoishi Bwana Mtume, Imamu Ali na maimamu wengine wote. Saa zote wanaangalia vipi nitamfurahisha mwenzangu, vipi nitamfuta machozi mfuasi wangu na mwanadamu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa mashia wawe, na kuwa hivi ni kumsalia Bwana Mtume kwa dhati ya moyo wako, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tubebe ujumbe huu ili uweze kutusaidia katika dunia ambayo ni mapito, tuende katika maisha ya milele tukapate raha za milele. Raha hii ni ya muda mfupi sana. Tuubebe ujumbe huu tukastareheke na maasumina wetu siku ya Kiyama. Na kufanya hivyo, ndugu zangu, ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu pale alipotwambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa salli ala wasi rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib. Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra'i sayyidati nisa'il alamin.
Wasalli ala sibtay arrahman wa imamai alhuda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنات.
اللهم صل على محمد.
وصل على أئمة المسلمين إمام علي زين العابدين وإمام محمد الباقر وإمام جعفر الصادق وإمام موسى الكاظم وإمام علي الرضا وإمام محمد الجواد وإمام علي الهادي وإمام الحسن العسكري والحجة القائم المهدي.